Kwa hiyo kitu cha kwanza katika utume wa walei, mwanamke au mwanaume, ujiinjilishe kwanza wewe mwenyewe, hazina ya Mwenyezi Mungu uwe nayo. Maana maandiko watu wanasema hivi, mtu hawezi kutoa kile ambacho hana. Utamwambia ngoja nikufundishe katekisimu, wewe hujui hata aya ya katekisimu. Ni lazima kwanza mlei awe na ujazo wa kutosha wa neno la Mungu na maisha ya Kikristo, ndipo anaweza kumgawia mwenzake. Kama huna chakula kwenye chombo utagawa nini? Kwa hiyo thamani ya utume wa kina mama, kina baba, katika wote wale kwa ujumla katika kanisa, hata mapadri. Kama huna cha kutoa huwezi kutoa. Kama huna cha kugawa huwezi kugawa, mpaka uwe nacho. Sijui kama nitakuwa mrefu, lakini hafla za namna hii hazipatikani. Zinapopatikana unatumia na wewe kujidaidai, si ndio? Petro na Yohani walipokuwa wanaenda kanisani majira ya adhuhuri kusali, kuna kiwete mmoja mlangoni, kwenye mlango mzuri, anaomba. Alipowaona Petro na Yohani akajua hapa mfuko wangu utajaa. Alitambua kwamba hawa ni watu maarufu, watanipa chochote. Petro akamwangalia, na yeye akamwambia, tuangalie na sisi. Mimi sina chochote cha dhahabu wala cha fedha, ila nilicho nacho ninakupa. Akamshika mkono kwa jina la Yesu Kristo, simama, tembea. Nilicho nacho, alikuwa nacho nini? Ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Yesu Kristo ndani ya roho yake ni nguvu ya kumshika mkono tunapotoka. Nataka kusema hata sisi katika utume wetu, tuwe kina mama, kina baba, mapadre, mabradha na watawa, unaanzia hapo hapo. Ni lazima kwanza tujae Roho Mtakatifu. Likiwa debe tupu linapiga kelele, lakini likiwa limejaa hata upepo huwezi kusikia kitu, maana limejaa, limetulia. Wapendwa taifa la Mungu, tuifanye siku ya leo iwe siku maalum kwa kila mmoja wetu, kwanza kwa uwepo wetu, kwa majitoleo yetu, kwa mkusanyiko wetu. Yote hiyo ina tafsiri ya kwamba tazameni jinsi Bwana alivyo mwema katikati ya watu wake, na wanapokusanyika wawili au watatu kwa jina lake, mimi niko pamoja nao, asema Yesu. Huo ndio ujazo tunaopaswa kuwa nao hapa na tunapotoka, maana hiyo ndio furaha yetu. Lakini basi katika hafla ya leo tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukutanisha kwa ibada hii yenye vivutio vikubwa, yenye hamasa nzuri. Isiishie hapa, tumuombe twende nayo kule tunakoenda. Na yakumbuka maneno ya Mtakatifu Paulo, barua kwa Warumi sura ya 13. Na wasihi ndugu zangu, itoleeni miili yenu iwe dhabihu inayopendeza mbele ya Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Msifuate muafaka na taratibu za dunia hii, bali Mungu aweze kubariki fikra zenu, muweze kutambua ni mema mangapi ambayo Mungu amewatendea. Kwa hiyo ibada hii iwe endelevu kwa namna ya maisha yetu huko nje ya kanisa, ili watu wayaone matendo yenu.
Baba yenu aliye mbinguni. Basi wapendwa, nawatakieni ushiriki mzuri wa ibada iliyosalia. Mwenyezi Mungu atujalie wingi wa baraka takatifu kuisukuma Injili mbele, watu waweze kumwelewa Mwenyezi Mungu na watu waweze kumwabudu na kumtumikia. Ninyi nyote mlioko hapa.